Hawa. Na tumeona Kimani Ichung'wah juzi juzi, sijui ni juzi ama jana, ameenda pande ya Mlima huko na wananchi wakakuwa wakamuweko. Kwa hivyo nataka kushukuru Wakenya, mumefanya kitu mzuri sana kuweko luo mzee. Mumefanya kitu mzuri sana kuweko luo mzee. Kwa nini nasema hivyo? Wazee wenye sahii tumewachagua kama viongozi hawatujali. Wazee sahii wanatuona kama matako yao, na sisi tukiwapatia kura tunakuwa tumewachukulia kama watu wa maana.
Usinitingishe mkono tafadhali.
Mpaka unaona mtu ana sacrifice akuli lunch, line ni refu, lakini anapiga line kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajakula lunch. Anapiga kura akifikiria kiongozi mwenye ataenda hapo atafanya kazi yake, atafanya majukumu yake. Majukumu kama kushughulikia mabarabara, mahospitali kuongezwa madawa, mashule kuongezwa na kadhalika. Lakini juu ya hivyo wazee sahii wanatuona kama matako yao, na wazee ina shida pia, sisi time yetu itafika.
Members, mimi naomba kama we ni unajua we ni unakuja kuongea, please tutumie terms zingine mzuri ambayo inaweza weka kwa kamera. Tuache mambo ya kusema vitu mbaya mbaya kwa media. Sawa? So mambo ya matako achana nayo.
So venye nimesema, lakini sitaki kurudia. Juu Mr. Speaker amesema withdraw. So wazee tunaonea 18. Wazee tunaonea 18. Nyinyi kazi imewashinda, na the best thing weapon yenye tunaweza tumia saa hii, juu hatutaki kukuja hapo na mamawe na vitu zingine. The only weapon tunatumia saa hii ni kuelimisha Wakenya wenzetu umuhimu wa uongozi, na tunawaambia viongozi fulani na fulani wasipewe kura kama wenye tunaona wanaekoliwa.
Engineer, iluongi ni koti moja. Ng'acha.
Na hiyo ndo inafanya unapata viongozi wengine wanatolewa mbio. Mtu kama Sakaja alitolewa mbio juzi juzi Gikomba, MPs fulani wakatolewa kwa gari, wanasalimiwa na vijana kama hiyo wakati wa kukula mchele kwa parliament. Alafu bado kuna wengine unapata kama kina Misa Broka wakiwa Kisii wanakuwa ekol wanatolewa mbio, Kasongo Kaongo pia akiwa kwa hiyo mix. So viongozi mnaona vitu mnafanyiwa tu, na uchungu ni ya wananchi. Uchungu si ati inatoka mahali, uchungu ni ya wananchi. So nyinyi wazee, uongozi imewashinda, na hatuwezi ngoja 2027 ifike ili kila mtu ajiamu na kura yake. Na Wakenya, hiyo ujinga yenye nasikia mimi nasema ati sitapiga kura 2027, hiyo ndo uasi mise kunaweza jaribu hii dunia. Kama kuna dhambi utafanya kubwa ni kutopiga kura 2027. Juu mwenye alitengeneza katiba hawakuwa watu wajinga, walikuwa watu wajanja sana, na wanajua msipopiga kura watu watabaki hapo. So the best weapon ya kuchukua, kila mtu achukue kura na Wakenya muelimishane. Ukipata kama ni yeye au alikuwa seneta wa kaunti fulani na hajafanya kazi, muelimishane, mseme yeye hawa huyu hakuwa anafanya kazi, tutamreplace na huyu. So 2027 ikifika nenda nyumbani. So kila Mkenya jukumike. Bado tukiendelea kuvumilia kidogo, tukiweko lekol, tujipange na kura kila mtu. Kila mtu ajipange na kura yake na achague kiongozi bora, si bora kiongozi. Juu tunaona hii nchi inadidimia na tuwezi kubali hiyo. There is time for everything. Na wakati wa umbuaki ni umeisha. Sasa ni wakati wa kukomboa hii nchi na revolution ni changes. Changes positive yenye itasaidia Wakenya wengi. Tunataka hii Kenya ikuwe kama ile kanti yenye Ibrahim Traore alitake, kwa sababu viongozi wa hiyo kanti walishindwa na uongozi. Huo Ibrahim Traore akachukua power akaweka, sasa amekuwa nayo, na tangu hiyo siku wananchi wa huko hawajaienda maandamano, hawajaipinga serikali tena. Unajua kupinga serikali ni kitu ngumu, so hatutaki kuishi hapo. Wakenya wataki kuwa kwa opposition. Na sahii Kenya unaona hakuna opposition. Mr. Speaker, nikimalizia, Kenya unaona sahii hakuna opposition. Opposition ni wananchi na Riggy Chietha.
Opposition ni wananchi na Rigichietha. So wananchi, meanwhile, mkiendelea kupinga pinga hiyo maneno, mjipange na kura yenu. Tupeleke viongozi ambao wameshindwa na kazi nyumbani, na hiyo ndo furaha itakuwa furaha yangu kama yeye hawa, na nikiona wananchi wamechagua wanasiasa ambao wanafaa, hiyo ndo itakuwa mzuri.
Haya, number 4.